Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Niko na Bwana Hassan ambaye yeye ni mkurugenzi au ni msimamizi wa Red Cross katika eneo hili la Pwani. Nitamuuliza inshallah baadhi ya maswali, na swali haswa ambalo kwamba napenda nimuulize kwa hivi sasa, kwa vile kuwa klasi inaendelea sitoweza kumuuliza maswali mengi, ni kuwa je, kwa nini mbona katika kusaidia kwenu sana mnasaidia au misaada mnapeleka upande wa Tana River? Hili ni swali ambalo mimi nimeulizwa sana, kwa sababu pia ni miongoni mwa wale ambao tunasaidia sana, misaada yetu tunapeleka katika maeneo ya Tana River. Labda jawabu lako itakuwa ni jawabu langu.
Naam, shukran kwa kunipa fursa hii kuweza kufafanua kwa nini tunakwenda sehemu nyingine moja na hatuendi sehemu ya pili. Moja, kama ulivyosema, mbona sana tunapenda kwenda Tana River. Ukweli kwanza, wacha niseme kwamba tunaenda sehemu zote, isipokuwa hizi sehemu pia zina mahitaji tofauti tofauti na shida pia haziko sawa. Shida zinaweza kutofautiana kutoka na mahali. Tuchukue mfano wa Tana River. Tana River mfano, ikiwa tunapeleka chakula, mara nyingi utakuta tunapeleka chakula kwa mfano tu Tana River kwa sababu pengine wamepata mafuriko. Ukilinganisha na sehemu kama ya Mombasa, pengine mafuriko yake ni tofauti sana na mafuriko ya Tana River. Mombasa pia hutokea mafuriko, lakini utaona baada ya siku 2 mtu amerudi nyumbani kwa sababu maji pengine kwa magoti. Lakini kule nyumba nzima ama familia mzima huwa imeingia maji, ile nyumba imeingia maji kiasi cha kuwa watakaa zaidi ya miezi 4 hawawezi kurudi katika ile nyumba. Kwa hiyo inabidi waende kwa kamp. Si maisha mazuri kuishi kwa kamp, lakini hawana budi. Na ukiangalia kwa kipindi hicho cha miezi 4 mtu inakuwa ana watoto, ana familia kubwa, alafu wanaenda mahali ambapo pia hawajapazoea. Kwa hiyo inabidi muende pale. Lakini mbali na hivyo, mfano mwingine ni kama tunaenda kuchimba kisima, mfano tunaenda kuchimba kisima Tana River, na mbona si mji wa Mombasa ama pengine Kwale? Kwa nini si hivyo? Kwa sababu ukiangalia pengine Mombasa unaweza ukapata maji mara mbili kwa wiki, maji ambayo yanatoka kwenye mfereji. Lakini ukienda katika kijiji kile ambacho pengine kiko kilomita zaidi ya 50 ama 60 ama 70 kutoka mahali katika mji wa Hola for example, ni kilomita zaidi ya 70 ama 80, hakuna mto, hakuna kisima, hakuna chochote. Kwa hiyo inabidi uende uchimbe kisima kule, kwa sababu ile jamii inakunywa maji ambayo ukiyaona wewe mwenyewe ukiambiwa unwe, wacha kunwa, hata kuoga uwezi oga. Kwa hiyo inabidi uende ukachimbia wale watu kutokana na ile haja walionayo ukikompea na yule aliyoko karibu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba tutakwenda kila saa Tana River. Ikiwa kutatokea haja ya kuja sehemu ambazo pengine si za Tana River, tunaweza kwenda huko, lakini inatokana haswa na ile shida iliyoko kule na ile namba ya watu ambao wanaathirika na ni muda gani wameathirika kwa kipindi gani, na huenda pengine akaleta madhara mengine.
Yako mashirika mengi ambayo inajaribu kusaidia jamii kupitia miradi mbalimbali, lakini utaona hayana nguvu mashirika kama haya, na hata kama yatakuwa na nguvu, basi nguvu zake ni kama povu la mkojo, utaona limepanda, wamesaidia mara limekatika. Je, nyinyi mwatumia mikakati gani mpaka mkawa mna nguvu na mnatambulikana dunia nzima, na wakati wowote ikiwa kumetokea janga, basi watu huwa wanawakumbuka nyinyi? Siri haswa ni gani au ni mikakati gani ambayo kwamba nyinyi mnaifanya mpaka mkaweza kuwa na nguvu katika kusaidia jamii?
Asante. Na mambo mawili hapo muhimu sana. Jambo la kwanza ni uaminifu. Unapopatiwa, kwa sababu sisi Red Cross pia vile vile chochote tunachokipeana mara nyingi huwa pia tumepewa na mtu mwingine. Kwa hiyo ikiwa mtu atakupatia unga mifuko 10 upelekee watu, alafu wewe wapeleka mifuko 7, kesho akija sikie kwamba nilikupa mifuko 10 umepeleka 7, uaminifu unakatika. Lakini nakuhakikishia Red Cross wana uaminifu. Hilo ni jambo muhimu sana. Uaminifu ni jambo ambalo kwamba ukinipa mifuko 10 nitapeleka mifuko 10. Na ukiangalia saa nyingine mtu anakupatia mifuko 10 ya unga upeleke, tuseme bandali 10 za unga upeleke, lakini hakukupatia transport ya kutoka Mombasa for example upeleke Tana River. Red Cross ina bahati kwamba sometimes tuna uchukuzi. Kwa hiyo tunatumia na fursa hiyo, yeye ametoa mchango wake na sisi tutatoa mchango wetu. Ukiangalia kitu kingine ambacho kinasaidia ni kuidentify yule mtu ambaye anastahili kupewa kile kitu ambacho kimetolewa apewe. Hilo ni jambo jingine, na hiyo ndo exercise yetu ni ndefu kidogo. Kitambo tukupatie chochote samani, tukupatie chochote inabidi tufanye verification, tuhakikishe kwamba huyu mtu je, yuastahili ama nampa mjomba wangu kwa sababu ni rafiki yangu ama ni mjomba wangu? Hapana. Kwa hiyo hii exercise ni mafunzo ambayo tumepitia na tunazidi kufundisha watu wetu waweze kufanya hiyo.
Sisi hili ni shirika lakini linaendeshwa na binadamu. Tunaweza kuwa na kasoro zetu kidogo, lakini ukiziangalia tunajaribu kila mahali tukitoka tunakwenda ku evaluate, je, hapa tulifanya kosa gani tusilirudie tena. Okay. Na kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba tunaenda mahali ambapo panastahili. Tuko tayari tukuambie chakula hatuwezi peleka kwa sababu wale watu hawana shida, kuna mahali watu wana shida zaidi. Kwa hiyo hiyo pia imetusaidia kuona tumeweza kufanya hivyo. Lakini la mwisho na la muhimu zaidi, tunaenda mahali watu wengine wanaogopa kwenda. Watu wengine wana hofu ya maisha yao. Wengine wana shida kwa sababu distance ni mbaya, ni kubwa. Distance yani kitambo ufike utakuwa umeshapitia mitihani mingi, lakini sisi tuko tayari kwenda. Hilo pia inafanya kwa watu wengine hawawezi kwenda. Kila mtu anataka mahali ambapo dakika 15 amefika, amepeana, ameenda zake nyumbani. Sisi tunaweza kwenda keti mwezi mzima. Kula yetu yenyewe pia ni ya kubahatisha, lakini tumemfikia yule mtu. Hiyo ni siri moja, lakini la ziada nafikiri muhimu zaidi ni uaminifu ambao wa kile kitu ambacho anaenda kupeana.
Na nafikiri jawabu la wale wengi ambao walikuwa wakiniuliza mimi kwa nini sana sana Tana River, wengine wakidhania kwa labda nimepiga chuo kule au na, sababu ni kuwa kule kuna shida nyingi. Pamoja na hivyo hatusahau yani kuwasaidia wengine katika miji mingine, lakini sana kule ni sababu hii ambayo kwamba imeelezwa na mkurugenzi wetu wa Red Cross Bwana Hassan. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.